Testing, testing, testing. Hongera sana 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 kwa kufikia hatua hii. Sasa tunaenda kufanya testing ya form yetu tuliyoitengeneza. Utajaza katika vile vitu ulivyoviweka. Kwa mfano hapa nitajaza jina, nitaweka mobile number, nitaweka na email yangu tofauti na ile ambayo inatakiwa itumwe hizi information. Baada ya kujaza hizi details hapa, nita submit, nita click hii button hapa submit. Itaniambia great, thanks for filling out my form. And then nitaenda kwenye email yangu ambayo hizo information zinatakiwa zipelekwe. Katika email yangu nitaona email imetokea W4 make an order namba 1. Nikiklik hii email nitapata jina Andrew Moshi, mobile number hiyo hapo na email ni hii hapa. Kwa naweza nikampigia simu huyu Andrew Moshi nikamuelezea zaidi kuhusu order hiyo ya tiles anazotaka ama atakazozitaka, na kama tunaweza tukaonana, anaweza akafika ofisini kwetu, vyote hivyo naweza nikampatia. Kwa hii inaonyesha kuwa imekuwa successful katika kujaza hiyo form na information zako kufikia. Kwa kama zikikufikia hivi, basi ujue umefanikiwa na hongera sana kwa kazi yako. Sasa kinachoenda kufuata ni kuiweka hii form yetu hii. Ukirudi kwenye form manager ya U4 ukaclick view, utafungua hiyo form. Kinachoenda kufuata ni kuiweka hii form yetu ama link ya hii form yetu pamoja na hii page yetu kwenye Facebook. Hiyo ndio tunachoenda kufuata. Hongera sana kwa kufikia hatua hii na kuwa tayari katika kujifunza jinsi ya kuweka hiyo form na kuilink hii form katika Facebook page. Ni rahisi sana. Kinachofuata ni unatakiwa uchukue hii link hapa juu, unaicopy, alafu una select yote, una copy, alafu tafuta sehemu kwa kuipaste, mfano Microsoft Word document. Hii link ya hapa juu katika form yako utaipaste hiyo link hii hapa, ndo link yenyewe. Utapaste hiyo link and then utaisave kwa sababu tutaitumia hii link katika kulink na Facebook business page yetu. Asante sana na karibu sana kuangalia video inayofuatia.